Okay, ko unajua sisi wanadamu, ko kama wanadamu tumeumbwa, ko lazima mwisho wetu utaonekana, yani mwisho wetu utafikia, si ndivyo? Kuna mwanzo na mwisho, hakuna kitu ambacho kisichokosekana kuwa na mwanzo na mwisho, si ndivyo? Ko sasa ni sio swali ngumu ambalo niulizia, ni swali nzuri. Pia wewe ulitaka ujue kupitia wazazi wangu support, wanao support. Lakini kabla wakati nafanya harakati za muziki, hiyo nilikuwa form 2. Mamangu aliniambia, mamangu bado yupo hai kipindi hicho. Ilikuwa 2012 kama sikosei. Yeah, 2012. Akaniambia hebu fanya.
Alikupa ridhaa kutoka ndani ya moyo.
Aliniambia hebu fanya. Kitu unachokiona kipo sahihi, fanya, usiibe. Sawa? Kwenye kuiba pale ndo alinikataza, bwana usiibe. Lakini kama unaamini kwamba muziki ni kipaji chako, hebu fanya.
Na kitakutoa.
Na kitakusaidia kiukweli. Na kweli kwa yeye alinipushi, alinipa nguvu. Kwa mimi nahisi kabisa bi mkubwa aliko ana bless.
Na aliona hicho kitu unacho.
Ya, na aliona hicho kitu kuwa ninacho. Pia hata ndugu zangu pia wana bless. Wana bless. Kwa niko happy, yani niko sawa. Ya, kwa hizi changamoto zingine zinazopitia pitia za kawaida kwa sababu familia isha bless. Kwa yani hapo ni tunaomba tu yani ridhaa la Mwenyezi Mungu. Aseme bwana sasa ni wakati wako.
Unajua kumekuwa kuna wimbi kubwa la wasanii ambao hawa sasa hivi wanachipukia, unakuta msanii anakuja afu baadaye anapotea kwenye game, yani anakuja afu anapotea kwenye game. Hivi unakuwa sababu ni kubwa hasa nini inayopelekea unakuta msanii anakuja vizuri, masiku mbili tatu ashangaa amepotea kabisa yani.
Yeah. Tuseme sio niseme kuwa kwamba hawajiandai kwamba wanakurupuka. Sio kweli, kwa sababu huwezi ukafanya kitu bila kujiandaa. Lakini mtu anakutana na changamoto zake tu. Unajua? Unaweza kutoa kwa mfano kama nilivyokuwa mimi, naweza kutoa nyimbo sasa hivi ika kweli ikawa hit TikTok, inasumbua Tanzania na nchi za mipaka, si unajua? Lakini ukaja kuja kutoa nyimbo zako zingine zikawa za kawaida. Umeelewa? Sio tuseme kwamba ile nyimbo iliyotoa ni kali kuliko zote nyingine, hapana, ila tu mimi naamini kwamba wakati na nyimbo uliyotoa kwamba yani imepokea kwenye maudhui gani.
Kwa ndio inapelekea kwamba wasanii wengi kupotea kabisa kwenye.
Yani ni tuseme pia sometimes wanaweza kupotea kabisa, kwamba mtu anaweza kusema ana stress, yani kwamba kwa nini anakaa yeye ukawa anafikiria kwamba kwa nini hichi kitu ambacho hakinitokee tena, kwamba hebu nijaribu kupush tena muziki wangu, yani jinsi anavyosukuma anaona anaishia katika tofauti na nyimbo yake ya kwanza. Kwa vile anakuja sometimes anaweza kukata tamaa, lakini kumbe hata kutakiwa akate tamaa
Lakini unajua kuna wengine anaweza akatoa nyimbo moja ikahit afu sasa sijajua ni ile akishajulikanika tu kidogo yani basi kabisa.
moja kwa moja. Yani sijui niseme kwamba wanapitia kipengele gani, lakini kwa hilo siwezi kuliongelea.
Unahisi tofauti yako wewe na wasanii wengine ni ipi?
Utofauti niseme mashabiki wao ndo wanajua tofauti wa msanii na msanii. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba bwana mimi utofauti wangu upo hapa na hapa.
Lazima ujue
Wao ndo wanatofautisha wasanii. Umeelewa? Kwa mfano Jay Melody anaimba melodies muziki wa kwake peke yake. Na mimi hapa nitaimba muziki wa kwangu tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo hapo kuna muziki miwili tofauti. Si umeelewa? Kwa sasa yeye ni mwache yeye anavyoimba yeye na mimi niimbe, aniache mimi ninavyoimba. Si ndivyo? Anavyoimba Kusa au sijui Dayo, sijui Dawe, sijui na wasanii wengine. Kila mtu anaimba kivyake. Na kila mtu anamsikiliza vocal za kwake anavyoimba, anaimba melody.
kuna kuigana.
Hamna kuigana. Kwa hiyo muziki kwanza pia ndo muziki ni na mimi ninavyopenda muziki uwe vile kwamba kila mtu awe na kitu cha kwake, melody yake.
Tengeneza competition kubwa.
Unaona? Kwa sasa tukisema bwana mimi anachoimba Jay Melody basi na mimi nataka nimwige hivyo hivyo, nitafute hivyo melody zake na mimi niimbe hivyo hivyo. Muziki upo hivyo. Kwa sababu yule yeye mwenyewe kapambana kivyake. Kajitengeneza yeye tangu alikotokea hadi kutoka. Unaelewa? Sasa kwa nini muige? Kwa nini wewe usijitafute pa kwako? Yeah, kwa hivyo.
Okay, na unatamani kufanya kazi na msanii gani? Kwa mfano unapewa nafasi sasa hapo, unatamani kufanya kazi na msanii gani kwa haraka haraka?
Mimi yani tuongee tu kiufupi kwa sababu nimekaa kwenye akademi. Nimekaa Mkubwa na Wanawe tangu 2014. Mkubwa na Wanawe tangu 2014 mpaka 2020. Kwa pale nimekutana, nimekuwa yani nimelelewa na wasanii wengi, akina Sly, akina Malomboso, umeelewa? Ambao ni wasanii wakubwa.
Kwa sasa hivi hapa tunaongelea. Kwa sasa wasanii ambao mimi niseme wasanii wote, mimi yoyote yule ambaye mimi napenda tu nifanye naye.
Hata kibuka tu yoyote unafanya naye kazi isipokuwa Wasingeli.
Yoyote ambaye. Yes, hata kama kitokea Wasingeli pia naweza kufanya. Kwa sababu msanii siwezi kuchagua kwamba bwana nifanye muziki. Simetokea. Kwa muziki ambao uliokuwa kwenye piki basi unafanya huo huo. Yeah, kwa sasa yule ambaye mimi namfikiria kwamba naweza kufanya naye, yani alafu na muziki ukasema huu ni muziki. Na Kayumba namkubali sana.
Kayumba. Unatamani kufanya kazi na Kayumba.
Sana, ni rafiki yangu, alafu ni mtu ambaye alikuwa peace. Ya, sijazungumzia, yani nazungumzia kwamba yuko peace kwa sababu ni mtu ambaye niliokaa naye karibu. Ya, nafahamu kwa sababu naye pia akatokea kwenye shida, si unajua ya life yake pia naijua.
Unamfahamu vizuri.
Umeelewa? Kwa sasa naye pia mpambanaji. Kwa sasa hata nikikutana unaweza kufanya kitu kwa sababu na yeye pia anataka akupush ufike mahala kwa sababu anajua ulikotokea.
Kwa hiyo mbali na kukaa Yamoto Band kufanya kufahamiana na kina Slay pamoja na kina Mbosso, lakini unajua unaamini kabisa kwamba Kayumba yuko tofauti na hawa wasanii pia.
Ya, huwezi kwa sababu kila wote wako peace, Aslay yuko peace, Malomboso ndo sana, umeelewa, Beka Flavour, Enoch Bella. Unaona? Lakini sasa wale wewe nani, yani kwamba unawafikiaje? Yani kuna, yani katika wale watu ambao uliokuwa nao karibu, kuna mtu kabisa mwenyewe unaweza kwamba huyu na mimi damu yangu iko sawa, yani kwamba unaweza kumwambia, kumshirikisha kitu afa akakipokea kwa haraka tofauti watu wengine. Yeah, Aslay ataweza kupokea lakini sio kwa haraka vile. Kama anavyotaka kupokea Kayumba.
Sasa mimi nakupa dakika moja ili watazamaji wetu wa Chapesa Media wakusikie ladha ulionayo. Dakika moja tu kutupa ladha kidogo sana.
Asante kwa kunipa kibali hichi. Wasiwasi wangu sijokaniacha, eti kisa shida zangu kanchoto kaitupa. Nasema ukweli wangu ili usiishi kwa lazima mama, maana nami mwanadamu kiniacha nitaumia sana. Oh baby sitaki. Hii ni nyimbo yangu inaitwa Wasiwasi ambayo nimefanya 2022. Kwa hiyo inapatikana kwenye mablogu yote ya Instagram, Facebook, YouTube, Audiomack, Spotify, Boomplay. Ukiandika Tester Music unapata.
Okay, asante.
Asante sana pia Chapesa Media kwa kunitembelea mtaani. Mimi hapa nipo mtaani. Kwa pia sisi tunahitaji support kutoka kwenu. Kwa maana nyinyi mnavyotembelea hivi wasanii, sisi wengine upcoming ambao tunategemea kwa sisi kufanyaje kusogea, pia mnatupa nguvu. Mnatupa nguvu ya mnatupa nguvu ya kupambana, kutupa hivyo. Kwa tunashukuru sana.